Mtazamaji wa Bongo TV Online, karibu kwenye The Trending News. Mimi ni Katelefoni. Ikiwa katika kipindi ambacho dirisha kubwa la usajili lipo wazi kwa sasa, vilabu mbalimbali duniani vinatumia dirisha hili kuhakikisha wanafanya maboresho na marekebisho vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao wa 2024-2025. Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa ndani ya vikosi vyao, ambapo hadi sasa klabu hiyo ya Simba imeachana na wachezaji 7 ambao walikuwa ni sehemu ya kikosi hicho msimu uliopita. Wachezaji hao ni pamoja na Luis Jose Miquissone, Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco, Shaban Chilunda, Kennedy Juma, Henock Inonga Baka ambaye alisajiliwa na klabu ya FAR Rabat nchini Morocco, pamoja na Clatous Chota Chama aliyejiunga na wananchi Yanga Afrika. Wakati huo huo, Simba imeongeza mkataba wa wachezaji kadhaa kuendelea kutumikia kikosi hicho, akiwemo Mzamiru Yassin, Israeli Mwenda na Kibu Denis. Wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya klabu hiyo hadi sasa ni pamoja na Joshua Mutale akitokea Power Dynamos ya Zambia, Steven Mukwala raia wa Uganda akitokea Asante Kotoko ya Ghana, Ahoua Jean Charles mchezaji kutokea Stella Club ya nchini kwao Cote d'Ivoire, Augustine Okejepha mchezaji kutoka River United Nigeria, pamoja na Deborah Fernandez. Na wachezaji wapya wa Kitanzania ni Valentino Mashaka kutoka Geita Gold, aliyekuwa mchezaji wa Super Sport United ya Afrika Kusini Abdulrazak Hamza. Kwa habari mbalimbali za michezo na burudani zilizohakikiwa, ungana nasi kila siku hapa Bongo TV Online. Tafadhali usisahau kusubscribe. Mimi ni Katelefoni.